Habari zenu, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Warda, karibuni tena katika page yangu ya YouTube, na leo nitapenda kushare nanyi jinsi gani ninavyotengeneza keki ya ndizi. Ni rahisi sana kutengeneza na ni tamu hatari. Kama unavyoiona hapo inanyambuka, ni keki nzuri kabisa. Unatakiwa kufuata ufuate maelekezo tu. Cha kwanza kabisa, chukua siagi yako robo kilo ambayo ni gramu 250 pamoja na sukari pia iwe robo kilo. Weka kwa pamoja katika kichombo chako na anza kuchanganya mchanganyiko wako kwa pamoja mpaka sukari na siagi iwe laini, na pia siagi ipoteze uhalisia wa rangi yake ya mwanzo, ififie. Na wakati tukiacha hii ikiendelea kusagika vizuri, tutachukua maziwa nusu glasi pamoja na ndizi moja, utakatakata, utaweka katika chombo chako cha kusagia kama unavyoona. Tunatengeneza smooth, yani iwe laini kabisa, na utasaga mpaka ilainike kabisa. Kwa hiyo ni nusu glasi ya maziwa na ndizi moja inayotakiwa. Na baada ya hapo, na kama unavyoona ndizi imesagika vizuri, utaiweka kwenye chombo, na baada ya hapo utachukua na kwenda kuichanganya kwenye mchanganyiko wa awali ambao ni siagi na sukari. Utachanganya pamoja, na baada ya hapo utaongeza mayai matatu. Utachanganya kwenye mchanganyiko wako na kuacha vichanganyikane vizuri zaidi. Na ukishajiridhisha viko tayari, imechanganyikana vizuri, utachukua unga wa ngano robo kilo, utaweka kwenye mchanganyiko wako pamoja na vanilla extract kijiko kimoja cha kulia chakula, na bila kusahau baking powder kijiko kimoja cha kulia chakula. Na baada ya hapo utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako. Na wakati unasubiri mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri, utachukua chombo chako cha kuokea, utakipaka siagi pembeni, ni itasaidia baadaye keki itoke vizuri bila kuganda. Na mchanganyiko wetu uko tayari, umechanganyikana vizuri. Utaweka katika chombo chako cha kuokea. Usijali hiyo baking paper hapo imeniishia. Kwa hiyo ndio maana nimeweka katikati tu. Kwa hiyo utamimina mchanganyiko wako katika chombo chako cha kuokea, na wakati unafanya hivyo unaweza ukawasha oven kabisa, ukai preheat kwa mpaka 180 degrees centigrade. Na utaibeki keki yako kwa muda dakika 45 ama zaidi ya hapo. Utaicheki kwa kutumia toothpick, na kama bado haijaiva, kijiti chako hakijatoka kikavu, utairudisha iendelee. Unaweza ukaichekia pale pale kwenye oven ili usipate tabu yani wakati wa Kuirudisha kama itakuwa bado haijaiva vizuri, na utasubiri ipoe ndio uanze kuikata keki yetu. Na keki iko tayari, rangi yake inavutia kama unavyoona, na imeiva vizuri. Kwa utamu ndo usipime, ni ladha balaa, yani ladha yake ni balaa kabisa. Look at that, inanyambuka kabisa. Ni keki nzuri na unaweza ukainywea chai. Look at that, iko spongy, iko tamu, yani hakuna mfano. Kwa hiyo huu ndo mwisho wa upishi wetu wa keki ya ndizi. Kama utakuwa una swali lolote kuhusu upishi huu, utaniwekea katika comment section na mimi sita sita kukujibu. Na kwa ambaye bado haja subscribe, please and please guys, msisahau kusubscribe na kulike, na inshallah tutaonana kwenye mapishi yajayo mazuri mazuri. Usisahau kuweka notification on kwa mapishi mazuri zaidi yanayokuja. Look at that. Enjoy the recipe, banana cake recipe. Bye bye, have a good time.